أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Ama shehe wetu Osman bin Ali karamallahu wajha kayazungumzia mingi yaliokuwa mazuri matamu mno. Ama aliyoyazungumza yanabaki kuitwa fabikalimatin tayyibat, ni maneno mazuri. Na vile vile katugusia mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, na mimi niondoke hapo hapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nilitamani nije na mambo sita ambayo mwanamke au mwanamme anayopaswa kuyafanya mwezi mtukufu wa Ramadhani yakamtengenezea yakini yake ya funga yake, kwa sababu kitu kikubwa ndani ya funga ni yakini, ni kuilenga funga ile unachokifanya unategemea malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule mwenye kufunga fi sabilillah siku moja, siku moja wewe ukafunga fi sabilillah, huachwa huru na moto miaka 70. Uchukulie umefungwa siku 30, umeachwa huru na moto masiku mangapi? Nilitaka niendeleze hapa, lakini kaja kunizindua aliposema penzi lako lina raha. Itabidi niendelee pale pale kwenye penzi lako lina raha, kwani ndoa yoyote yenye kuzungumziwa maneno mazuri, yenye kutoka maneno mazuri, ndoa hiyo huona mashiko hapa duniani. Ndoa hiyo huingia baraka na neema. Ndoa hiyo huingia faraja na mapenzi ndani yake. Lakini ndoa itakayokosa maneno mazuri, ndoa itakayokosa hekima na busara, haiwezi kuwa mafungamano mazuri hapa katika dunia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka, alielekea nyumbani kwake. Anafika nyumbani kwake, Mama Aisha akampokea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa mahaba na mapenzi, huku akitabasamu kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha akamuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hebu niambie, ni mkeo yupi unayempenda kuliko wote? Mwanamke yupi kati yetu sisi unayempenda sana kuliko wote? Rasulullah akamjibu Mama Aisha akamwambia, ni wewe ndio ninayekupenda sana kuliko wote. Ya Rasulullah, mimi na wewe ndio ninayekupenda sana kuliko wote. Hivi wewe uliwahi kufanya mumeo ana wake wanne, watatu, wawili, ukasema nataka kupima kiwango cha faraja ndani ya moyo wa mume wangu, mna nafasi gani? Uliwahi kufanya hivi kitu kama hicho? Sasa Mama Aisha yeye kafanya, amuuliza Rasulullah, ni yupi mkeo unayempenda sana kuliko wote? Rasulullah anamwambia ni wewe ndiye unayekupenda sana kuliko wote. Akamuuliza, je, unaweza kusema mbele ya wanawake wenzangu kama mimi ndio unayenipenda sana kuliko wote? Rasulullah, naam, naweza. Unaweza? Naweza. Unaweza? Naweza. Mama Aisha akatoka akanadi kikao kwa wanawake wote, wake zake wote tisa aliokuwa nao wakati ule Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akasema kesho tutakuwa na kikao, na kikao hichi tunataka tufahamu kipi kipenzi cha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini pale pale Rasulullah alipojua Mama Aisha katoka, naye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akachukua opportunity ile kutoka, akaanza kupita nyumba moja baada ya moja, mkewe mmoja baada ya mkewe mmoja, na kila mkewe amwambia, mke wangu nimekuja, huu mguu niliokuja nimekuja kwa ajili yako wewe kipenzi changu, na kilichonileta kipenzi changu ni sababu wewe umekaa katika moyo wangu, wewe umesita ndani ya moyo wangu.
Wewe ndio faraji ya moyo wangu, wewe ndio unayenifanya nikawa na furaha. Yuko kwa mke wake mwingine hapa, Zainab bin Jahsh, amwambia Zainab, nakupenda kuliko wote wake zangu wote, na ile kukuthibitishia kama nakupenda kuliko wake zangu wote, nimekuletea zawadi ya pete. Naomba uichukue pete hii uhifadhi, usije ukamuonesha mke wangu yoyote yule kama nimekupatia pete. Usije ukamwambia mke wangu yoyote kama nimekupa zawadi ya pete. Akaenda kwa Hafsa, akaenda kwa Safia, mpaka wote tisa akawamaliza, na kila mmoja akampatia pete, na kila alompatia pete amwambie usije mwambia mwenzako kama nimekupa zawadi ya pete. Asubuhi imefika, kikao kimeandaliwa, wamekusanyika wake za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na wakweze wapo, wanataka kushuhudia ni mke yupi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anayempenda kuliko wote. Akaulizwa Rasulullah, je, unaweza ukasema mkeo unayempenda kuliko wote? Anasema naam, naweza. Uweza ukatwambia? Naam, tuambie kama unaweza. Akasimama mkewe mmoja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, mimi najua bahati ya kupendwa kuliko wote nimeikosa. Rasulullah akamuuliza kwa nini? Akamwambia Rasulullah, unaniona hivi nishazeeka zeeka, meno yangu tena yashatangulia mbele ya haki, sura yangu ishakunjana kunjana, lakini Rasulullah, naombi moja tu kwako, naomba ya Rasulullah usije ukaa kipi anachokitafuta? Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Watu wanatafuta kheri, wanatafuta kwenda kunywisha maji katika haudhi la Kauthar. Wewe unaambiwa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, unajifanya uko busy na shamba yako, unajifanya uko busy na harakati zako za ulimwengu. Mfungaji katika sifa sita alizozitaja Ahmad Jalal, mfungaji ni yule lazima amswalie Mtume. Yule mwenye kufunga lazima akae amswalie Mtume, kwani mirathi aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni istighfar. Na ndipo alipoulizwa Hasan al-Basri, Hasan al-Basri, kipi kinachobakia katika moyo wa mtu kukifanyia usafi? Anasema istighfar, istighfar, istighfar. Na watu hapa inaisha siku hawamswali Mtume, hawana hasa habari, wana habari na mambo yao ya kilimwengu. Kwa hiyo watu wanatafuta kwenda kukaa pamoja na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ambia Rasulullah, hata kama nishazeeka usiniache, niko tayari za uende kwa mke mwingine, Mama Aisha, Mama Safia, lakini ubaki nami. Kinachong'ara katika macho ya mwanamume ni kuona sura yake ni mzuri. Kilichomfanya Musa alayhi salam kuachika huru ni uzuri wa Mama Asia. Kimeelea kibubu cha Musa alayhi salam mpaka kwenye mlango wa Firauna. Firauna akachukua kibubu, anafungua kibubu, ndani yake anatoa mtoto. Firauna anataka kukiua, akaja Mama Asia, mtoto mwenye jicho tamu laini, mtoto mwenye kujua mahaba, mtoto mwenye kumzungurusha Firauna akili yake. Kaanza akipeleka mdomo kusini magharibi, jicho akilirembeza na kuambia we acha tu. Kazungurusha jicho, Firauna yeye mwenyewe kaishiwa na pozi, yeye mwenyewe kamalizikiwa na pozi. Mume wangu, mimi na wewe hatujapata mtoto, unaonaje basi tukamchukua huyu mtoto tukamlea? Firauna kamalizikiwa. Sawa sawa, Musa akaachika huru. Kazi ya nani? Mwanamke. Wewe Mungu kakupa kipaji, kitumie kipaji chako Allah alichokupa. Lakini leo kipaji chako unakitumia katika haramu, mambo yasiyofaa, mambo mengineyo. Utamuona mwanamke kaingia kwenye daladala kavaa kijora cha shilingi 7,000, makwapa yote wazi, aonyesha uchafu wa makwapa, makwapa yenyewe machafu, yuko kwenye daladala, kiuno kakitoa nje ya dirisha. Kuonyesha nyumbani kwako hayo Allah aliyokupa. Hatimaye waonyesha kwenye barabara. Nani mwenye shida na vundo lako, uchafu wako? Nyumbani kwako fanya hayo. Kwa hiyo Firauna akamwacha Musa alayhi salam kwa uzuri wa Mama Asia.
Rasulullah anaulizwa, hebu tuambie sasa huyo mkeo unayempenda sana kuliko wote? Anasema mke wangu ninayempenda sana kuliko wote ni yule ambaye jana usiku nilimpa zawadi ya pete. Yule ambaye jana usiku nilimpa zawadi ya pete ndiyo ninayempenda sana kuliko wote. Kila mmoja anajiuliza katika moyo wake, ina maana mie ndio ninayependwa sana kuliko wote. Kila mmoja akapata zawadi ya pete, anajiuliza, ina maana mie ndio napendwa sana kuliko wote. Haya ni mahaba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake. Haya ni mapenzi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake. Kuna watu hapa wameolewa kwenye ndoa wana miaka 25 hawajawahi kuchukua waume zao wakawapigisha mswaki. Hawajawahi hata siku moja kupigisha waume zao miswaki. Mama Aisha kwenye Jannatul Mar'a anajisifu, anasema mimi ni mwanamke ambaye nimempigisha mswaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mimi akiwa kwenye mapaja yangu, kwenye kifua changu, kaingia Abdullah kaka wa Mama Aisha, kaingia na mswaki kwenda kumtizama alfajiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah anaukodolea sana macho mswaki. Mama Aisha akajua kwa wakati huu mumewe nini anahitaji. Wewe mume akirudi kazini unashindwa kufahamu hata nini anataka, pengine kafikwa na madhila huko, mitihani huko, hata hufahamu. Unaona, pita bwana kaweke pale kwenye meza, kwani huoni? Saa nyingine mtu arudi zake bondeni kuchezea kichembe kancho, kaliwachike juu ya ukuta pale. Wapi? Mpokee upate fadhila zake. Mama Khadija, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipotoka kwenye Jabal Hira, kachachezea kipindo cha malaika Jibril alaihi salam, anatoka kwenye Jabal Hira. Alipofika nyumbani kwake, jambo la mwanzo kabla ya kushuka aya zile, ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir, alifika kwenye mikono ya Mama Khadija. Mama Khadija akamweka kwenye mapaja yake, akaanza kumchua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wewe mume arudi kazini, wala huna habari ya kumchua, arudi bondeni wala humchue. Mama Khadija akamchua Rasulullah kwenye mikono yake mwenyewe. Unapata fadhila wewe ukimchukua mumeo ukampanda, unalipwa, unapata thawabu. Akirudi tarawehe, ukishaipachika kanzu juu, mkaribishe umchue kwenye kitanda, tarawehe inamainuka, kachoka. Usimuache usiku, ana kazi nyingine huyu ya kiamulaili. Hichi kiamulaili mfanye awe mwepesi nacho, ni wewe mwanamke. Kwanza utengeze njia, uhakikishe kiamulaili anapata wepesi, tarawehe anapata wepesi, na asubuhi akitoka anakuwa mwepesi. Ila kazi yote hiyo ni jitihada yako wewe mwanamke, ni jitihada yako wewe mwanamke. Mama Aisha anasema nimempigisha Rasulullah mswaki kwenye mapaja yangu, akiwa kwenye mapaja yangu nikauchukua mswaki kwa Allah, akauchukua akausafisha upande wa pili. Mama Aisha baada ya kuusafisha akampigisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake. Wewe umechukua lini jiti la mswaki ukalitafuna alafu ukampigisha mume? Haya, tuchukulie kuna mabrush siku hizi. Lini ulichukua brush ukaiweka dawa ukampigisha? Ni thawabu, unapata thawabu ukimpigisha mswaki, unalipwa. Kuna watu wanalala kitanda kimoja, lakini akilala mmoja huku mmoja huku, kinini kinywa kinatoa harufu, wanapeana vichogo, mmoja elekea huku mmoja elekea huku, kwani kinywa kinatoa vundo. Kuna wanawake iliyokuwa kubwa zaidi kutoka asubuhi na vijora vyao, kavaa kijora chake mwenyewe au dira lake, anakwenda zake shamba, alima achezea jembe shamba mpaka saa 7. Saa 7 arudi, aingia jikoni apika. Akimaliza kupika mwenyewe, kamaliza chakula chake, magharibi yeye imeingia isha, kaingia chumbani katandika kitanda cha mume. Karudi bwana kajibwaga kitandani, hajajitokea kama jitokea asubuhi, kashinda na kijora shambani, kaja kashinda nacho jikoni, kamaliza kitandani na mume. Kijora cha mka kupuna jasho, kashinda nacho shambani, mmoja malizia kitandani na mume usiku. Saa nyingine mpaka vichwa vya samaki kwenye vitanda vya waume, mtoto kamkula samaki kichwa inamaliza kitandani. Ndio hiyo itakuwa na mawadda, ndio hiyo itakuwa na mapenzi.
Kweli kuna watu utaona majumbani mwao, tufanye hivi sasa, tupite tufanye example, mfano tupite nyumba baada moja moja, basi utakutia madishi yatokea juzi yanawekwa kwenye karo madishi, wengine ukutie machapa ya tambara yanapachikwa kwenye chumba, ukenda Kwani ndoa hiyo itakuwa na mapenzi na baraka ndani yake? Ndoa hiyo itakuwa na baraka na mapenzi? Wakati mapenzi tuwaondoa sisi wenyewe. Mwanamume anathamini sana usafi nyumbani kwake, anathamini mazingira yawe mazuri. Mwanamume anathamini mambo matatu kwa mkewe. Vinapokuwapo hivi vitu vitatu anavithamini sana. Anathamini mkewe awe ni fundi wa kutengeneza madikodiko, awe ni fundi wa kupika. Mwanamume akipata kile vichele vyake wa shilingi 1500, akishapata na vizile vyake na nini, basi yeye hamu yake akutie kile kimetengenezwa kukiwa kizuri. Lakini vile vile athamini mkewe awe fundi nyumbani ndani. Lakini mwanamume analothamini jengine, mkewe awe na sauti ya chini. Hapo sasa kuna wanawake wakiomba vitu, we omba kijora, wewe ombaji wa kijora sasa nyumba ya 20, wewe ni nipe kijora, nataka kijora, nakwambia kuna harusi ya kijora, harusi ya bibi watu, omba kijora. Nyumba ya 6 asia kule, huyo omba kijora. Hakuna pozi yoyote akamkuta mume angalau kusema mke wangu hii kanunua kijora. Sasa uombaji gani? Uombaji gani? Wallahi, saa nyingine unaweza ukatengeza mapenzi kwa vitu vidogo mno katika ndoa. Waweza mume akakupiga mabao na machuti kwa kufunda vizuri, lakini kwa wakati anakufunda anakupiga, ukamwambia mume wangu pole utaniumiza, nipige pole pole utaniumiza. Wallahi akawa na huruma na wewe kwa jambo lile. Nimempiga mtoto wake la hajanifanya kitu, nimemwonea bure mtoto wa watu. Lakini wanawake wa leo, mabinti zetu wa leo, wa zama hizi za sasa, hizi zama za kisasa, ulimi wanaofanya mkubwa, ulimi wanaofanya mrefu, hawakubali kushindwa. Wewe kushindwa hawakubali. Sasa hapa hapata kuwa na mapenzi. Mama Aisha anasema nimekoga choo kimoja na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu hawajawahi kukoga na waume zao toka wawane. Halafu kinachostaajabisha kusema mapenzi yashazeeka, sasa tushakuwa watu wazima tushazeeka. Nani alikwambia mapenzi yazeeka? Nani? Mama Hadija kaanza mahaba yeye ana miaka 40, wewe una miaka 35 ambapo kushazeeka mapenzi. Kunaanza juzi miaka 35 ambapo kushazeeka. Onesha ulichokuwa nacho wewe, kipande hicho kisura na kidomo. Saa nyingine mwanamke akitia ile rangi ya mdomo tu na wanja hapa, mume akirudi, mke wangu mashallah, mambo yapo. Hata si lazima utie unga wote, maana saa nyingine lazima tukamalize kulola unga ndani. Sio lazima, kiweke ile rangi ya mdomo na wanja tu, bwana akija hello. Lakini hakuna hayo. Na ndio maana wanaume wenyewe sasa wakisa kwenye mabandani pia mpaka 6 za usiku warudi nyumbani. So wanawake mapenzi yenyewe maneno mazuri. Mwanamke anaona muoe kipua moja tafuta njia. Sasa mapenzi yatakuwepo wapi? Lazima tuchukuane twende chooni pamoja tukaogeshane. Hayo ndio mapenzi, hayo ndio mahaba. Pamoja chooni muogeshane. Choo hata kwenye nini malizia nani tu, lakini lazima yaoneshwe mapenzi, mahaba yaoneshwe ndani ya ndoa. Ili mahaba yawepo, lazima yatengenezwe haya. Ndoa haiwezi kuwa na mapenzi kama haya hayapo. Lakini vile vile jambo ambalo litajenga mapenzi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kukaa karibu na waume zetu. Jitahidi sana waume zenu, jitahidi sana, jitahidi sana tena, jitahidi kuhakikisha unaftari na mumeo ukiwa safi. Ujitahidi sana ili utengeneze mapenzi kuanzia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usikae na mumeo ukafutari ukiwa kijora cha mkamoshi.
Kijora chanuka, maana ilivyo kwa ndapeleka uji au ule muda kule. Jitahidi wakati unafutari na mumeo, tayari kile kidora kinachonuka moshi ushakivua, ili ule bwana usije ukanukisha moshi chakula kikamchukia. Saa nyingine wallahi kuna wanaume watasamee chakula, nishashiba, nishashiba, kumbe harufu yako anuka jasho, nishashiba. Ana tabu tu kukwambia mke wangu, aona shida. Lakini wewe ukitengeneza nafasi ya kumuonesha, basi muoneshe na hakikisha anakwenda zake tarawih. Itikafu ya mwanamke ni kuhakikisha mumewe anatoka nyumbani wakati ule anakwenda tarawih, amuandaa vizuri. Kanzu kaiweka manukato, asina hata pasi nyumbani, basi hata kichupa cha shilingi 2000 cha manukato chikushinde, basi hata ujua shilingi 1000 umotele madukani kushinde, wakumtilia bwana ende msikitini kule. Hapa yapo, hapa yapo. Vile vile akirudi mjitahidi kuogesha nayo vuguvugu, vuguvugu yawepo. Karudi tarawih, mume wangu, mke wangu, sasa hivi naona baridi kali, angalau tukateleke vuguvugu yatoya kwa jasho yande nyingine. Kwa hiyo mapenzi, ndoa hiyo na mapenzi lazima ipatikane hikma na busara, lazima ipatikane maneno mazuri. Hapo ndio ndoa itakuwa na mapenzi, itadumu katika maisha. Lakini vile vile ipatikane hofu ya kumjua Mungu, hofu ya kumjua Mungu, kwa sababu wewe fahamu mumeo huna cha kumlipa. Akifa wewe mumeo, si masaya, sina wao. Wewe mwanamke huna uwezo wa kumlipa mumeo, sina wao. Hakuna hadithi yoyote, riwaya yoyote iliyosema kama mwanamume hawezi kumlipa mwanamke, lakini riwaya zipo kibao kama mwanamume yeye mwanamke hawezi kumlipa nani? Kwa sababu ndio janna yake. Wewe akifa mumeo yupo radhi nawe, hakuna kinachokufanya wewe usiingie peponi. Ili Allah akuridhie, yule Allah akuridhie, wewe mumeo upe radhi nawe. Wewe unaweza kuweka donge kwenye moyo wako likaiva, lakini ule si jambo la kumfanya kama asiende peponi kwa donge lako wewe. Utaathirika, kwa sababu sifa ya mwanamke anapoweka kitu katika moyo wake, mwisho mwisho yale maziwa hubadilika huwa machungu kwa mtoto. Lakini usija nililomwekea ndio sababu hiyo ataingia. Allah ni Ghafurur Rahim Zul Arshil Majid. Kwa hiyo wewe ile ndio janna yako. Mtume anasema hakuna mwanamke ambaye ataushika mkono wa mumewe, yani huyu ni mkaushika mkono wake, mume wangu kaja kakasirika, nikamshika mkono wake nisamehe. Pale mie sakaratul mauti ikinifika, Allah ndo kaniridhia. Lakini kwa kushika nini? Mkono wake kumwomba msamaha, hata kama hajanikasiri, hata kama labda hajanisamehe, lakini kile kitendo cha kuwa nimeushika, nimemwomba msamaha na Allah anashuhudia kilichomo ndani ya moyo wangu, pale ndio karibu yangu ni pepo. Lakini laiti kama ukajitia pisha we utajua mwenyewe, mimi ukinuna ndo nalo, ukavuta simu ndo unaona raha, labda nitachati na wengine, si wako tena. Unapata malaika wanakulani, malaika wanakulani. Mtume anasema kama ingekuwa kuna mtu mwingine, kama kungekuwa kuna kitu kingine cha kusujudia, basi ende kwa idhni kwa mwanamke ukamsujudia nani? Mmeo. Lakini Allah peke yake ndo anayeabudiwa, Allah peke yake. Mtume anasema aje mumeo kapigwa, ananuka mausaha, anatoka jasho, ananuka, anasema leo mume wangu sitaki kukuogesha kutumia maji, nitaka nikurambe kutumia ulimi wangu, nikurambe kutumia nini? Ulimi wangu. Mtume anasema kama mumeo hujamkamilishia haki yake ya msingi, unahisi kuna haki gani? Unahisi kuna haki gani kwa mwanamume?
Kama Mtume wa Mwenyezi Mungu yeye ndiye anasema hivi, au mrambe uchafu usafa, hujamkamilishia haki yake kama mume. Tujitahidini sana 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 kwa waume zetu, tena tujitahidi sana ili tuweze kupata radhi za Allah hapa duniani na kesho akhera, ili tuweze kupata radhi za Allah hapa duniani na kesho akhera. Lakini vile vile takwa Allah, takwa Allah ndio jambo kubwa, hofu ya Allah, kwa sababu mume yule wewe kuna wale utafanya hawajui, lakini ukiwa na hofu na Mola wako utaogopa chochote kile unachokifanya, chochote kile. Kuna mwanamke mmoja alikuwa akiitwa Fatma. Mwanamke huyo alisimama kwenye vyombo vya habari, kwenye media, akasema, jamani, naomba msaada wa chakula kutokana na hali yangu sasa hivi ni ngumu, naomba mnisaidie chochote. Kulikuwa na kafiri mmoja akasema, mie nitakwenda kumsaidia, lakini kumsaidia kwangu nataka nimpe mfanyakazi wangu chakula hichi ampelekee, lakini sharti pointi yangu kubwa amwambie kama chakula hichi kimetoka kwa shetani. Akakichukua mfanyakazi wake kile chakula akakipeleka kwa yule mama, lakini mfanyakazi kahusiwa kitu kimoja, hakikisha unamwambia kama chakula hichi kinatoka kwa shetani, aliyekupa chakula hichi ni shetani. Na tunavyoamini kama Waislamu sisi hatuko huko kwenye imani hizo, ni watu ambao ni vitu ambavyo tunavichukia. Kwa hiyo akafika yule kijana kupeleka kile chakula kule sehemu ambayo kafahamishwa. Kufika kule, yule mama akatoa chakula kile, anatoa chakula kile huku anasaidiwa na watoto wake, lakini yule kijana kahamasika, hamu yake anataka aulizwe chakula hichi kinatoka kwa nani, lakini jibu haulizwi. Mwisho alipoona haulizwi, anaangana, akaambia, mimi wewe nimekuja na chakula, umekichukua chakula hichi, lakini mtu aniuliza chakula hichi kinatoka kwa nani? Yule mama akamjibu akamwambia, chakula hichi siwezi kukuuliza hata kama kinatoka kwa shetani. Hii ni nini? Takwa Allah, kuamini kuwa hakuna mletaji isipokuwa ni nani? Hakuna muondoshaji isipokuwa ni nani? Kuna kijana mmoja alikuwa mvuvi, alikuwa mvushaji wa watu Likoni. Wakati siku moja anavusha watu, alikuja mzee mmoja. Yule mzee wakati anamlipa yule kijana, akamuuliza, mbona kama nakufahamu wewe, kama nakujua, baba yako si fulani? Kaambia ndiye. Yuko wapi siku hizi? Kashafariki. Hapa wapi? Hapa hapa alikuwa anavusha watu. Na baba yako si hapa hapa, eh. Na wewe hapa hapo unavusha watu, wapi? Yule kijana alipoambiwa huogopi, akamuuliza, je, wewe wazazi wako wako wapi? Akamwambia wazazi wangu washafariki. Wapi? Nyumbani. Wapi? Kitandani. Na wewe unalala wapi? Kitandani. Wapi? Yote hii ni kuonesha nini? Takwa Allah. Lazima uwe na hofu na Allah tabaraka wa taala kila unachokifanya. Kwa hiyo wazee wangu, tujitahidini sana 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 kuburudisha ndoa zetu na Allah atatusaidia. Ama wazee wangu, kwa jambo jinginelo ni kuhusiana na mwezi ambao uko mbele yetu, mwezi ambao ndani yake kuna zawadi, zawadi ambayo ina juzuu 30, zawadi ambayo ina sura 114, zawadi ambayo ina aya 9966. Mimi naamini kuna wenzangu na mimi hapa hata 100 hatuna, 100 hatuna. Sasa hii zawadi ambayo ina aya 9966 hii ni yetu sisi. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran huda linnasi lilbayinati min alhuda walfurqan. Kwa hiyo huu ndio mwezi wake ambao ndio Qur'ani imeteremka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisoma Qur'ani na malaika Jibril alayhi salam, akisoma Qur'ani ile na malaika Jibril, halafu akionekana ghafla akanyanyuka mfano wa nguo za radi, anakimbilia kwenda kutoa sadaka. Kwa wewe mfungaji, ukishafunga kitu chengine cha kutanguliza kufunga kwako ili funga yako iwe nyepesi kwa Allah ni kutoa sadaka. Kwa mafundisho nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wazee wangu, khairukum man ta'allama alqur'ani wa 'allamahu, Mbora wenu, ismu mafhuma bina ala sukun ala maarafu jamu anna salim, mbora wenu nyinyi katika sote hapa, mbora wetu waliullah, mtu Qur'an. Sio mshanifahamu nikisema hivyo? Kwani kwa kuuliza wali wa Allah ni upi? Ni nani wali wa Allah? Maana sasa tumfahamiana kwa kuitikiana tu. Hakuna mwenye kumjua wali wa Allah ni nani hapa, eh? Hakuna mwenye kumjua ni nani kipenzi cha Allah hapa, lakini wapo hapa. Vile vile wapo watu wa Qur'ani hapa. Tunachotaka wazee wangu kufanya hamasa sana ya kuisoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile kuna vijana wetu wanataka kuchuana, yaani tumezungumzia juzuu 30. Wanataka kunini? Kuchuana. Wanataka kuchuana. Tukisema wanataka kuchuana, wanataka kupima kile Allah alichowaruzuku. Wazee wangu, hakuna faraja kuwa na mtoto aliyohifadhi juzuu 30. Hakuna faraja kuwa na mtoto anayejua Qur'ani. Ukiwa na mtoto anayejua Qur'ani ni raha mno wazee wangu, ni furaha mno, tena ni raha sana. Ili uwe ni raha, uwe na mtoto anayejua Qur'ani, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimta sana Abdullah ibn Mas'ud, alafu akimwambia Abdullah isome Qur'ani. Abdullah akitiririka kuisoma Qur'ani, anaisikiliza Qur'ani Abdullah ibn Mas'ud inavyosoma, anaisikiliza Qur'ani Mtume Muhammad kwa Abdullah ibn Mas'ud inavyosoma na Abdullah ibn Mas'ud, mwisho anamwambia sadaka. Siku nyingine anamwaga machozi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza Abdullah, ummati ummati ummati, ummati ambao umefikiriwa na Rasulullah kule ni mimi na wewe. Je, mimi na wewe tuko tayari kuijaza hariri, dhahabu na fedha dunia ili tuwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tuko tayari? Tuko tayari? Tuko tayari? Hatujasikia. Tuko tayari kuijaza dunia hariri na fedha ili tukawe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Firdausi? Tuko tayari kwenda kukaa na Mtume kwenye Rayyan? Sasa kama tuko tayari, vijana wetu wameandaa mashindano ya Qur'ani. Kama nilivyosema, inna a'tainaka al-kauthar, kupata bahati ya kwenda kunywa maji kwenye hoji la Kauthar ndio mwezi huu ambao unatiririka sasa hivi. Kwa hiyo hao vijana wetu walioandaa mashindano ya Qur'ani wameandaa, lakini nguvu yao, jitihada yao ni ndogo. Wana